Jambo la kwanza ambalo nalishauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni upatikanaji wa watendaji wa mashirika ya umma kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo wa upatikanaji wa watendaji, mtendaji ndio injini ya taasisi ya shirika la umma. Kwa sababu gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Vikao vya bodi vinaweza vikakaa mara mbili kwa mwaka, lakini karibia mwaka mzima anayeshughulika na shirika ni mtendaji wa shirika husika na watumishi wake. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa ninashauri serikali kwa nia njema tu, tukiangalia sasa jinsi ambavyo ufanisi kwenye mashirika mengine umekuwa ukifanyika, mathalani kwenye mataifa mengine yaliyoko karibu kama Rwanda, jinsi ambavyo wanapata watendaji kwenye mashirika yao ya umma. Lakini pili, kwa dunia ya sasa jinsi ambavyo watendaji kwenye mashirika ya umma wanapatikana, lazima kuwe na ushindani. Competitive merit recruitment lazima iwepo kwenye mashirika yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa mfano ulio hai. Sisi kama wabunge tumeona WHO, shirika la afya duniani, ili kupata mtendaji wa shirika la afya barani Afrika, kwa maana ya kwenye zone ya Afrika, waliweka ushindani na ndugu yetu Faustin Ndugulile alienda kushinda. Hasa hii ni nini? Hii inamweka burden, inampa mzigo Faustin kuhakikisha kwamba anaenda kukifanya kile kitu ambacho kwa na maono yake kutoka kwenye kichwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokuwa na watendaji ambao mpatikanaji wao muda mwingine wameteuliwa, na sikatai sana kwenye uteuzi, lakini ni lazima tufanye, tuone kwamba tuende kwa mbadala mwingine. Tumeshateua sana hawa watendaji, tumeona mashirika yetu performance yake imekuwa katika namna gani. Sasa tuende kwenye mlango mwingine kwa maksudi, ili tuone ufanisi wao unakuwaje. Kwa kuweka ushindani, tunampata mkurugenzi wa shirika fulani kwa kucompete, kwa kuangalia CV. Tuna Watanzania wengi wana uwezo, wanauelewa, ambao wanaweza kuwa wana msaada mkubwa kwenye taifa letu kwenye kuhakikisha kwamba haya mashirika yanafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jambo muhimu sana kama taifa. Tukiendelea kulifumbia macho, tutabaki kwenye sababu. Inawezekaneje? Inawezekaneje kwenye TTCL? Kwenye TTCL wanasema wanashirika linasuasua ni kwa sababu limeshindwa kutumia fursa. Yaani shirika linashindwa kutumia fursa. Una mtendaji ambaye unategemea aka utilize fursa zilizopo, lakini sisi tunapewa sababu ndani ya bunge kwamba wameshindwa kutumia fursa. Hili ni jambo ni kwamba kuna umuhimu wa kupata watu ambao ni expert wa haya mambo kwenye hususan kwenye mashirika ya umma, ili mashirika ya umma yetu yawe na tija na Watanzania ambao ni washindani na wana uwezo wa kusimamia mambo haya wakaweza kupata nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu sana kuwa na performance contract. Bwana, ukifanya 1, 2, 3 kwenye shirika hili, tunategemea tutaendelea kuwa na wewe. Usipofanya tunakuondoa. Haiwezekani shirika limeleta hasara kwa miaka mitatu na unakuta kwamba bado mtu anaendelea kuwa yule kwamba ni mkurugenzi na watumishi wanaendelea kuwa ni wale wale, na sisi tunaona ni sawa na taifa linaona ni sawa kwamba huyu mtu analeta ripoti ya kufeli kwa miaka mitatu na bado anaendelea kusimamia shirika la umma. Kwa mimi kama mbunge ninashauri ni vyema sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwa na watu ambao wanapewa performance contract ya utendaji kwa maana ya key performance indicators, ili waweze kutuletea majibu ya kile ambacho tunaona ni tatizo. Haiwezekani shirika linaambiwa kwamba lina changamoto ya mtaji wakati kuna fursa kwenda kukopa. Haiwezekani shirika linapewa ruzuku na serikali mwaka huu, mwakani, mwaka na ni shirika la kibiashara linapewa ruzuku kila mwaka, halizalishi faida, na sisi tukaona kwamba ni sawa, hawa watu wanaweza kuendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiki sio kichaka cha kwenda kutengeneza fedha, na hiki sio kichaka cha kwenda kuzamisha taifa letu. Tunategemea mashirika ya umma yawe na msaada kwenye taifa letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe, lazima kuwe na performance contract kwa watendaji wa mashirika kwenye taifa letu. Mtu akishindwa awekwe benchi. Taifa lina watu zaidi ya milioni 62, taifa lina watu ambao ni wasomi wengi, wanaweza kwenda kuifanya kazi na kuisaidia taifa letu.